Mungu awabariki. Tunawakaribisha katika mahojiano haya ambayo tutakuwa nayo kuhusu ujumbe wa siku za mwisho katika kanisa la Dodoma. Tutakuwa na mazungumzo ya kupata historia fupi ya kanisa la Dodoma lilipoanza mpaka sasa hivi. Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amina.
Fahamu kidogo, ulipataje ujumbe wa wakati wa mwisho?
Mimi nilipata ujumbe mwaka 1971 baada ya kushuhudiwa na dada yangu ambaye alikuwa mojawapo ya waaminio wa kwanza waliopokea kule Dar es Salaam. Baada ya ujumbe huu kupokewa na ndugu Isaya Mwangoka, na akawa wamehubiri katika kanisa la Assemblies of God Kinondoni, na akawa ni mojawapo ya watu walioamini na wakabatizwa. Kwa hiyo alipokuja nyumbani mwezi wa 6, basi na yeye, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeokoka katika kanisa la Assemblies of God, akanishuhudia na nikaamini na nikaenda nikabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Asante sana mchungaji. Wakati huu dada yako anakuja nyumbani na kukushuhudia, naamini ambako ni mkoa wa Kilimanjaro.
Ndiyo,
Pale mkoa wa Kilimanjaro kulikuwa na wastani kama waaminio wangapi wakati unabatizwa wewe?
hakuna waaminio wote kwa sababu ndio ujumbe umeanza tu kusambaa. Kwa hiyo mimi nikawa kule kwetu ndio kama mwaminio wa kwanza, kwa sababu hapakuweko na wengine. Waliokuweko wachache walikuwa wamechukuliwa na mhubiri huyo aliyehubiri katika kanisa la Kinondoni ambaye alikuwa anaitwa Elia Msangi, naye akawachukua. Lakini kwa kifupi, Tanzania hapakuweko na waaminio. Mwaminio wa kwanza alikuwa ni Isaya Mwangoka, na ndiye naye akashuhudia na akasambazia watu vitabu kwa kadri alivyokuwa anapata.
Amina. Mungu akubariki sana Pastor.
Amina.
Huu ujumbe uliingia lini mkoa wa Dodoma?
Mkoa wa Dodoma, mimi mkoa wa Dodoma uliingia mwaka 1987 tarehe 25 Machi, wakati mimi nilipohamishiwa kikazi hapa. Na nilipokuja hapa Dodoma hapakuweko na mwaminio yoyote katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, hata Tabora. Kwa hiyo ndio wakati ambapo nasema kwamba ndio uliingia, kwa sababu ndio nilianza kushuhudia watu. Nilianza na familia yangu, nikaingia katika kazini, watu niliokuwa nafanya kazi nao, na ndio ukaendelea hivyo.
Kwa hiyo mwaka 87 ndipo ambako rasmi ujumbe huu uliingia kwa kupitia familia yako.
Ndio, kwa kupitia familia yangu.
Na wakati huo hakukuwa na mwaminio yoyote.
Hakukuweko na mwaminio yoyote katika mkoa wa Dodoma wala Singida wala Tabora, mpaka na walikuwa wachache pengine Shinyanga, lakini hapakuweko na waaminio wowote.
Na ulianzaje kuenea sasa huu ujumbe, na vipi yalikuwa mapokeo ya watu?
Watu mapokeo ya watu kwa sababu ni yalikuwa si mazuri sana, lakini watu kama nilivyosema, nilianza kwa watu niliokaa nao nyumbani kwangu na watu wa kazini, na hasa kuhubiri kuhusu uungu na ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo, na watu walipokea vizuri, na pia nikawapa na vitabu wakasoma, na tulianza kubatiza watu miaka ile. Baadaye nilikwenda nikawa nimemshuhudia kwa sababu ya kazi, nikamshuhudia ndugu mmoja, mtu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye, anaitwa Silayo, alikuwa anafanya kazi Manyoni, na huo ni mwaka 88. Naye nikamshuhudia, lakini baadaye alipoamini akawa amehamishwa, ameenda kikazi Igunga. Kwa hiyo nikamfuata Igunga, nikaenda nikambatiza yeye pamoja na mke wake. Niliporudi nikarudi tena pale Manyoni. Pale Manyoni kuna wandugu ambao walikuwa wameshuhudiwa kidogo, lakini walikuwa hawajabatizwa na walikuwa bado hawajaamini. Naitwa ndugu Elias Mshana na mke wake, pamoja kulikuwa na Temaeli Kingu. Kwa hiyo nikapitia pale nikawashuhudia na nikawashauri kama watakuwa wako tayari basi waje Dodoma anifuate, tutawabatiza, na wakarudi na warudi waweze kurudi Manyoni.
Ndio. Asante sana mchungaji. Kwa jinsi inavyoonekana kuna watu ambao wengi umekutana nao kazini na uliwashuhudia kwa tokea kazini.
Sababu ndugu Silayo na ndugu Mshana na ndugu Kingu hawa ni wakazini.
Hawa Mshana walikuwa wanafanya kazi reli ya kwenda nani kutoka Manyoni mpaka Singida.
Ndio.
Na kwa sababu walikuwa wametokea Tanga, kuna watu walikuwa wamewashuhudia marafiki zake ambao walikuwa nasali nao katika kanisa la Assemblies of God.
Ndio. Ndio.
Na basi wakawa wamehamia pale. Kwa hiyo ndugu wale wakanipigia simu wakaniambia kuna ndugu pale tumemshuhudia, hebu endelea naye. Kwa hiyo nikafanya hiyo kazi.
Amen.
Wakazini walikuwa ni wachache, sio wengi, lakini wengine mpaka sasa hivi niko nao.
Amen. Jambo lingine ambalo mchungaji ingependa kulifahamu, kanisa lilianzaje na lilianza na watu wangapi hapa Dodoma?
Kama nilivyosema ni familia yangu. Wakati huo mimi nilikuwa sina hata mtoto. Nianza mke wangu na mimi na wa mashemeji zangu nilikuwa nakaa nao. Na tukaanza, sikuanza kuhubiri pale mwanzoni, tukaanza kusikiliza kanda. Niwakaribisha wengine ambao tulikuwa tunafanya nao kazi na marafiki zangu, wakawa wanasikiliza kanda, tukawa tunasikiliza kanda. Na baadaye watu walipoongezeka ndio tukahama, kwa sababu pale nyumbani pakawa padogo. Tukahamia tukatafuta sehemu ya kuhama. Huo ni mwaka 92, tukahamia Dodoma Sekondari, tukatafuta sehemu ya kuabudia Dodoma Sekondari. Ndipo watu walipokuwa wanaanza kuongezeka. Na tumekaa Dodoma Sekondari kwa muda wa miaka 13 mpaka mwaka 2006. Baada ya hapo pale Dodoma Sekondari wakatuambia kwamba hatuwezi kuendelea kusali pale. Kwa hiyo tuhame. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Wakati huo nilikuwa niko naishi sehemu ya Nkuhungu.
Ndio.
Tukatengeneza fomu, tukahamia Nkuhungu, tukawa tunasalia nyumbani.
Ndio.
Wakati huo huo ndio nikapata wazo kwamba pale nyumbani ni pafinyo, kwa hiyo ni vizuri kutafuta eneo tujaribu kuangalia kama tunaweza tukajenga kanisa. Na tuka apply, tukaomba maombi CDA.
Ndio.
CDA wakatupa kiwanja sehemu inaitwa Mendel, karibu na Kisasa, karibu ni sehemu za Kisasa. Lakini tulipokwenda akaangalia, nikaona sehemu ile ni mbali sana kutokana na sehemu tunakoishi na wengine na waamini wengi wanakoishi, na hata hakuna usafiri wakati ule, hapakuweko na usafiri hata wa daladala. Kwa hiyo nikawauliza kama tunaweza tukatafuta maeneo Nkuhungu ama kokote kule tununue. Akatushauri kwamba, akatuambia kwamba hairuhusiwi kujenga makanisa katika maeneo ya makazi ya watu.
Ndio.
Nikauliza tu kwamba mbona watu wanafanya mabaa na nini, akasema hiyo ni makosa.
Ndio.
Basi nikaa nikarudi nyumbani tu, nikazidi nikaomba Mungu anisaidie ili tuweze kupata sehemu ambayo ni karibu na watu wanaweza kafika, tuweze kupata sehemu ya ujenzi wa kujenga kanisa kwa ajili ya kuabudia.
Ndio. Ndio.
Na kwa muujiza mwaka 2006, huo mwaka 2006 alikuja kunitembelea mzee ambaye tunafahamiana naye siku nyingi na ni rafiki yangu, anaitwa Mzee Ndosi, ambaye ni wa kanisa la Assemblies of God kule Chang'ombe.
Ndio.
Na alikuja kunitembelea, tulikuwa tunafahamiana, alikuwa anakuja kwa shughuli, kwa shida yake nyingine, lakini kwa muujiza tu akaniuliza, je, mnalo, kwa sababu nimeshazungumza naye kuhusu mambo ya ujumbe. Nikamuuliza, akasema kwamba je, mnao sehemu ya kuabudia? Nikasema hapana.
Ndio.
Akasema twende kesho, twende tukamuone mkurugenzi wa CDA. Huyo mkurugenzi anaitwa Mofulu. Huyo alikuwa ni mwanafunzi wangu na atakupa eneo.
Ndio.
Basi kweli ikaonekana kama ni jambo kama jambo dogo, yani kama sikuamini kama hicho kitu inawezekana kweli, lakini tukaondoka naye.
Ndio.
Kesho yake tukaondoka naye tukaenda CDA, tukamuona huyo mkurugenzi na akamtambulisha, akanambia huyo namfahamu, na yule nilikuwa namfahamu huyo mkurugenzi Mofulu, na akanambia kwamba huyu naomba umpe kiwanja cha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Ndio.
Akasema Nkuhungu West, plot number 24, plot B, block B, plot number 24.
Ndio.
Yule akasema waziwazi, akasema kwamba hilo ni la watu wanaitwa Nala Makazi.
Ndio.
Akasema najua, ndio maana nimekuambia hivyo, wale watu wameshasambaratika, hawaendelezi tena lilo eneo.
Mm.
Basi akashauri akasema, basi mimi kwa utaratibu niwaandikie barua, kama kwa mwezi mmoja hawatakuwa wamejibu, basi yeye aje uje, mimi nitakupatia hicho kiwanja.
Mm. Ndio.
Na kweli kwa neema ya Mungu, na nikaomba na uongozi wa Mungu, nikaenda. Baada ya mwezi mmoja wakasema hakuna majibu yaliyotokea. Kwa hiyo basi, kwa kuwa nilikuwa nimepewa kiwanja kile cha kule kule karibu na nani Kisasa, akasema basi tunakubadilishia ili wewe tunakuonyesha kwamba tunakupa badala hapo, tukakupa badala hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo nikapewa hiyo kiwanja, nikaandika jina, nilikuwa na documents za kujitambulisha. Basi tukaenda hapo, nikaenda kuonyeshwa kiwanja, na katika kuonyeshwa kiwanja nikakuta pia kuna bomba la maji pale na majina, na ndio nikabadilisha na jina.
Ndio.
Basi kilichofuata ni kwamba tukaanza, tukaambia tulipie, nikalipia gharama zote zile za pale, na maji yalikuwa pia, maji yalikuwa hawajalipia kwa muda mrefu hao watu, zaidi ya 200,000 zilikuwa nadaiwa 200,000, tukazilipa, na zile gharama zingine zote za survey na kila kitu tukalipa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Baada ya kulipa hapo, ndio kwa kuwa tuliona ikichukua muda kidogo kuchora ramani, na kidogo ilisumbua kidogo kuchora ramani, kupitisha CDA ikachukua karibu miaka miwili na kitu ili kupitisha, kwa sababu mchoraji alikuwa sio mtaalamu sana, na ikawa inasumbua CDA na nini, na pia walikuwa wanataka katika ramani ile wanataka tu majengo yachukue 40%, na sisi tulikuwa tumeweka jengo la kanisa tu, kabidi tuongeze nasari, tuongeze pia na nyumba ya mchungaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio wakazipitisha. Kwa hiyo baada ya hapo tukakaa ili tupate nguvu ya kuanza kujenga
Sawa sawa. Asante sana mchungaji kwa maelezo ambayo yamejitosheleza ya namna eneo lilivyopatikana la kujenga kanisa. Lakini ningependa kukurudisha nyuma tu kidogo hapa, kipindi hiki cha mwaka wa 92 ambako mlitoka nyumbani kwenda shule ya msingi, shule ya sekondari Dodoma.
shule ya sekondari ya Dodoma.
Wakati huo mpaka 2006 ndio ambako mlirudi nyumbani.
Ndio mrudi nyumbani.
Mpaka hapa ni changamoto gani ambazo mlikuwa ukikutana nazo wakati kanisa linaanza, kwa sababu ndio wakati kanisa linaanza hapo, nikimaanisha changamoto kama vile eneo la kubatizia,
Ni kweli kulikuwa na changamoto kwa sababu hatukuwa na sehemu ya kubatizia.
ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda sehemu mbalimbali ambapo kuna mabwawa.
Mm.
Tulitumia sana sehemu ya maili 2, pale pale kuna mnadani, pale mnadani palikuwa kuna bwawa.
Ndio. Mm.
Hiyo ndio sehemu ya kwanza tulianza kubatizia, lakini sasa hivi sijui kama hata pale ile bwawa lipo, pale kulikuwa kuna mnada wa zamani.
Ndio. Mm.
Pia tulikuwa tunaenda, tunakuwa tunaita mwisho wa lami,
Ndio.
karibu na ni mbali kidogo, kwa sababu katika nani kutoka sehemu ya Ipagala pale kuna bwawa liloko pale ambapo tulikuwa pia tunabatizia.
Ndio. Mm.
Tatu, pia tulikuwa tunaenda bwawa la Mkalama ambalo liko ambao bwawa la Mkalama ambalo liko karibu na Ntuka, nako tulikuwa tunabatizia.
Mm. Ndio. Mm.
Nne, tulikuwa tunabatizia hata kwenye nyumba za watu ambao wana makaro makubwa.
Ndio.
Tukawa tunabatizia, tukiwaomba tunabatizia. Na hata hivyo pia tulitengeneza, wakati mwingine kuna watu wengine nilijenga pale nyumbani kwangu, nikawa nimechimba sehemu ya kubatizia, na tukawa tunatumia, kuna watu kwa kadha wa kadha tuliwabatizia hapo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupata kile kiwanja, kwa sababu wale watu walikuwa wana sehemu karo kubwa pale, pia tukatumia hizo kwa ajili ya kubatizia.
Mm. Ah, sawa sawa.
Hiyo ni mojawapo ya changamoto nani hizo ambazo tulikuwa tunapata kwa ajili ya kwenda kuwabatiza watu. Sasa mtu akiamini tu wakati wote anasema mimi niko tayari kubatizwa, basi tulikuwa tunaangalia mahali na mazingira, na kwa kweli tulibatiza watu wengi.
Mm. Mm.
Japo huko wengine hawakuendelea kukaa hapa, walihama, lakini tuliwabatiza watu wengi.
Asante sana mchungaji. Vipi uelewa wa washirika juu ya ujumbe wakati huo ujumbe unaingia? Bado watu walikuwa ni wachanga.
Ni kweli walikuwa ni wachanga, na nilijitahidi kuwapa vitabu na pia kusikiliza kanda, na nilianza kuwahubiria kwa sababu mara zote mtindo niliokuwa natumia wa kusikiliza kanda ni baada ya kusikiliza kanda nilikuwa nafanya mustasari kuelezea ni kitu gani kimezungumzwa hapa na watu waweze kuelewa, kwa sababu ndio ilikuwa inaleta, ilikuwa na wengi hawaelewi hasa ni kitu gani, kwa sababu tumezungumzia kuhusu ubatizo, mafundisho mengine na nini na nini.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio tumeendelea nayo hiyo. Tatu, tulikuwa tunawakaribisha wageni.
Ndio.
Tumekuwa na wageni wa huduma kutoka sehemu mbalimbali.
Mm.
Niseme ulimwenguni kuna ndugu kutoka Kenya, Ndugu Jackson Sila alikuja hapa miaka kwa muda mrefu kutoka Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Hata ndugu Isaya Mwangoka alishawahi kuja hapa.
Mm.
Tunakuwa na wandugu wengi ambao wamekuwa wakija wakihubiri na wamesaidia kwa ajili ya kukuza kanisa.
Ndio.
Na huo mtindo sijawahi kuacha hadi mpaka leo.
Amena.
Bado nashirikiana na wahuduma mbalimbali, na kwa neema ya Mungu tumepata wahuduma wengi kutoka nchi, hata nchi za nje.
Mm.
Kwa mfano kutoka Malawi, kuna ndugu wametoka Malawi, kuna ndugu wametoka Kenya wengi, kuna ndugu wametoka Uganda, hata kuna ndugu wametoka Marekani, na hata kuna ndugu wametoka mpaka Trinidad wamekuja wametuhubiria.
Amina. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen. Mm.
Kuna ndugu wametoka wamehubiri walitoka DRC, wengine walitoka Zambia, kuna watu kutoka Zambia, kuna mwingine alitoka sema Marekani, alikuweko ndugu mmoja alitoka Marekani, na alafu Afrika Kusini pia.
Mm. Mm.
Na kwa kweli tumekuwa na watu wa huduma mbalimbali, na hata mpaka sasa hivi tunaendelea kupata wahuduma mbalimbali katika kanisa letu.
Amina. Mungu akubariki mchungaji.
Amina.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo. Ningependa kufahamu kitu kingine. Ulipataje ramani ya kanisa?
Ramani ya kanisa kwa kweli hiyo ni wazo langu tu na Mungu akanisaidia.
Amen.
Nilikuwa na picha tu mwenyewe kwamba nijenge kanisa ambalo lina balcony kule nyuma, na kwa hiyo yule mchoraji niliyempata nilimchukua mpaka nikampeleka pale shule, wakati huo ni hapa University of St.
Mm. Mm.
John's pale, nikamwonyesha kuhusu kwamba kuna ukumbi ulikuweko na nyuma kulikuweko na balcony.
Mm. Mm.
Nikamwambia nataka nani kanisa kama hili kunaweko kwa ajili ya namna hiyo.
Ndio.
Lakini ramani hiyo tulipochora ule nani vilivyo, mimi ndio nikaongezea karibu mambo mengi ambaye yeye, kwa sababu mimi ndio nilikuwa na ono la hilo kanisa na jengo liweje, kwamba tuweke vyumba, nikaweke kuweka chumba cha mchungaji na cha mashemasi, kuwembe chumba cha wadada wenye watoto, na pia nikaa nawaza kuweka Sunday school, jengo la Sunday school, sehemu ambayo ni wa Sunday school.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Baadaye kwa sababu ramani ya kwanza ilikuwa hata haina choo ndani, nikachukua chumba kimoja nikakigawa katikati, nikachora, nikaweka choo cha wadada na wandugu.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo, kwa sababu ule mchoraji wa kwanza hakupata picha kabisa vile ninavyotaka, nilipeleka kwa mchoraji ambaye ni mtaalamu, ambaye alikuwa ni rafiki yangu, ndiye akachora vizuri vile ambavyo ilivyokuwa.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapata hiyo, na pia baadaye nikajua kwamba hata japokuwa kuna choo ndani, inabidi tuweke pia choo cha nje kwa dharura.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio ramani ndio kwa dayo, na kila mtu, hakuna mtu aliyekuwa anaelewa hasa ile. Mimi ndio na vision ambayo nimekuwa na ono, naamini kwamba ni Mungu alinipa hilo.
Amen.
Watu wengine wakafikiria nimetoa kwenye mtandao, lakini sio mambo ya mtandao, wala sikupata kukopi kwa mtu yote.
Amen.
Nimekwenda makanisa mengi nikaangalia vile alivyojengwa kwa makanisa ya Assemblies of God, nimekwenda mpaka Arusha, kila mahali nikaenda.
Amen. Mm.
Kwa hiyo kulikoko na mawazo mengi yanakuja mimi, kwa sababu pengine ndio nilikuwa ni mchungaji na wengine, na kanisa alikuwa na watu wengi sana.
Mm. Mm.
Nikawa nimefanya ndio nikawa na hiyo picha, ndio nikapata hiyo picha, ndio tukapeleka CD, nani hiyo picha ilikuwa CDA na ilikuwa ile ya kwanza ilikuwa imeshapitishwa, ikabidi tuirekebishe ile ya mwanzo.
Mm.
Kutokana na hiyo ndio tukaanza ujenzi.
Sawa sawa. Mungu akubariki.
Na hatukuweka hasa jiwe la msingi, lakini tuliweka kitu kinachoitwa ground breaking, yani kuchimba, kama tunachimba udongo kwa mara ya kwanza mahali pa kujenga kanisa.
Mm. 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 Amen.
Na picha hiyo ipo, tulikuwa nadhani picha mtu anaweza akaiona.
Amen. Mm.
Tulikuja wote kanisani baada ya kutoka kanisani pale nyumbani, tukaenda pale tukafanya ground breaking ambayo ili kuanzia ujenzi wa kanisa.
Amen. Mm.
Na hiyo picha tunayo ambayo tulifanya hivyo, ndio tukatafuta wataalamu wa kupima na fundi wa kuweka msingi, wa kuanza kuweka msingi, na tukaanza hapo kuendelea.
Amina. Amen. Mm. Mm. Amina. Mungu akubariki sana mchungaji, kwa sababu nikupe hongera, ni kanisa ambalo limejikamilisha.
Amina. Amina.
Ni kanisa ambalo ukiingia ndani unaweza ukakaa wiki nzima na usitoke, kwa sababu huduma zote zipo.
Amina.
Katika kanisa unaingia, kuna kila huduma ipo na kila ofisi ya kanisa ipo ndani ya kanisa.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ningependa kufahamu pia gharama za ujenzi zilipatikanaje, kwa sababu ulisema kipindi hicho hata waumini pia kusanyiko lilikuwa ni dogo.
Ni kweli ni gharama ilikuwa ni kubwa, lakini Mungu alikuwa mwema. Mungu amefungua milango sana na kwa ajili ya kupata fedha.
Amina.
Tujitahidi kujaribu kuchangisha kwa watu ambao sio wa kanisa letu nje ya kanisa, lakini nikaona mwitikio ni mdogo sana, kwa sababu naenda kwa watu ambao nawafahamu, ambao najua na uwezo, anakupa shilingi 5,000 ambayo haiwezi kununua hata mfuko wa sementi.
Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Nikawaza nikasema, hapana, Mungu wangu sio maskini kiasi hicho, nitamtegemea Mungu.
Amen.
Na Mungu tukaomba Mungu afungue milango. Na kazi niliyokuwa nafanya ilinisaidia sana, kwamba na hata kanisani watu walikuwa ni wachache, na hata zaka yenyewe ni hela kidogo sana.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kwamba hela yote ya zaka na sadaka yote tunayopatikana tutumie, na katika kazi yangu nilikuwa nafanya hela yote nilikuwa napata, nijitahidi kuitumia hiyo, nikainvest kweli.
Mm. Amen. Mm.
Mpaka watoto walilalamika wakasema, baba akipata hela basi ni kanisa tu, ni kanisa tu.
Mm. Mm.
Sasa sisi hata maisha yetu yanakuwa duni.
Mm.
Nikawaambia kwamba kama tusipojenga kanisa, ina maana kanisa litaishia hapa nyumbani kwetu.
Mm.
Sasa ni usumbufu, kila Jumapili ninyi ni lazima watu waje hapa muwapikie wale baada ya kanisa.
Mm.
Sasa maisha gani hayo? Ni maisha ni magumu, ni yatakuwa ni maisha ya usumbufu na ninyi hamtakuwa uhuru.
Ndio.
Ni aheri tuvumilie mpaka tumalize kujenga kanisa, ndio ambapo tunaweza, ndio nadhani ambapo tutakuwa maisha yatakuwa sio mabaya sana, Mungu atafungua mlango.
Mm.
Kwa hiyo nilitegemea marafiki zangu, sikupata washirika, sikupata watu kutoka nje, hata wahuduma.
Mm. Mm.
Watu wanakuja tu wanaangalia, lakini hakuna mtu aliyesaidia.
Mm.
Na wakati huo nimejitahidi kuwashirikisha sana washirika,
Mm.
kwamba kila tulikuwa hatutumii mafundi wengi, ni fundi mmoja tu, lakini kazi yote ya nguvu, kazi yote labor charge karibu nyingi ilikuwa inafanyika na washirika.
Mm. Ndio.
Mara nyingi imekuwa ni siku ya Jumamosi ambao wengi hawaendi kazini.
Mm.
Nilikuwa tunaambia Jumamosi tutafanya kazi hii na kazi hii. Mungu aliniongoza katika mambo mengi kuhusu kupata sementi na kupata kokoto, na kuna watu walijitolea, kuna watu wachache wa ndugu walijitolea, wakajitolea katika kazi ya ujenzi, na ndio hivyo tukaendelea mpaka mahali ambapo tulipofikia.
Amen. Mm. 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 Haya, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kanisa la Dodoma limejengwa na waaminio wa Dodoma.
Waamini wa Dodoma, ni kweli kwa kujitolea kwa nguvu zao, wanasema kwa hali na mali.
Kwa kujitolea na kwa nguvu. Ndiyo, kwa hali na mali.
Upande wa fedha, Rais Mungu alifungua mlango, na ndio hivyo tunamshukuru Mungu, na sio rahisi kuelezea vile hela zilikuwa zinapatikana, na Niliwaambia tu tuombe Mungu tu zaidi, niwahimiza watu waombe Mungu.
Amina. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Siku hatukuwa tunachangisha hata hela za ujenzi.
Mm.
Ni mara zote ilikuwa ni zile hela zinazopatikana za zaka na sadaka na hela kama nilivyosema, hela vile kwa kadri hela zilikuwa zinapatikana kidogo tunatumia hiyo, lakini kazi nyingi ilikuwa tunafanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
Mhm. Mm. Asante sana mchungaji. Ningependa kufahamu jambo lingine. Dodoma ina vyuo vikuu karibu vitano hivi, na Dodoma pia iko katikati ya nchi. Vipi ushirika wa vyuo hivi katika kanisa, ukuaji wa kanisa?
Vyuo vingi, vyuo vya Dodoma hapa vimeanza wakati sisi tumeshakuja hapa. Kuna chuo kama chuo kikuu cha Dodoma, chuo kikuu cha chuo ambacho kilikuwa hata chuo kikuu cha ambacho ndicho mara nyingi zinakuwa na wanafunzi wengi ambao ni waaminio.
Mm. Mm.
Chuo cha St. John's University nao pia inakuwa na wanafunzi lakini sio wengi.
Ndio. Mm.
Pia na chuo cha mipango ambao pia nao imekuwa sio wanafunzi wengi, lakini kwa kadri miaka inavyozidi kuendelea ndio tunapata wanafunzi wakawa ni wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wengi wanafunzi ni vijana ambao walikuja, na wengi hawana ufahamu, uelewa mzuri kuhusu ujumbe.
Ndio.
Wengi wamekuja hapa ndio wamejifunzia ujumbe, na mara hawakuwa na shida.
Amen. Mm.
Hatukuwa japokuwa nilikuwa sijazoea kukaa na wanafunzi vijana wengi, lakini hawakuwa na matatizo.
Mm.
Matatizo ni madogo madogo tu kwa sababu ya kutokuelewa, na tumekuwa nao, na kulingana na umesema, kulingana na vio tumekuwa nao mpaka sasa hivi bado tunaendelea nao na tunawapokea.
Amen. Amen.
Na ushuhuda mzuri ambao wanatoa wengi ni kwamba kukuja katika Dodoma ndipo wamejifunzia ujumbe.
Mm. Amen. Amen.
Kutokana na, inategemea makanisa waliotoka, inategemea mahali walipotoka, pengine ni wachache, wengine pengine kanisa lile hakuna mtu wa siku nyingi, pengine kama mimi nilikuwa mtu wa siku nyingi, kwa hiyo kidogo ufahamu wao wa ujumbe ukawa ni mdogo.
Mm. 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 Amen.
Pia vitabu tulikuwa navyo na kanda tulikuwa nazo na watu walikuwa wanaweza kasikiliza.
Amen. Amen. Mm.
Kwa hiyo hivyo vyote hivyo vikachangia kwa ajili ya kuendeleza watu ufahamu wa ujumbe.
Mm.
Na hapa ndoa ya kwanza tulifunga mwaka 2000 hata ndugu Joseph Mgumba, na wote ni waaminiwa hapa, na dada Yonike,
Mm. Mm. Mm.
naye walikuwa ndio wanandoa wa kwanza, japokuwa hata huko nyuma tulishapata changamoto ya misiba na nini. Ndio vitu ambavyo tulianza kuzoea hivyo vitu, misiba na ndoa.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia pale vitu vingi sasa hivi tunaufahamu.
Mm.
Meza ya Bwana tulikuwa tunashiriki pia, tulianza kushiriki meza ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitu vingi sasa hivi kila kitu kinaendelea vizuri.
Mm.
Ndio kitu namshukuru Mungu.
Amina. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina.
Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, lakini kabla sijauliza swali la mwisho, hebu nikuulize hili.
Ndio.
Ukigeuka nyuma ukaangalia mwaka 71, 71, 72 kwenda na kuelekea mbele kidogo kama miaka 5, 10 hivi, nadhani waaminiwa walikuwa wanaongezeka sasa.
Ni kweli.
Ukiangalia nyuma pale 71 na sasa hivi, hawa ambao ni veterani wa ujumbe ambao walipokea ujumbe kipindi hicho, wanaweza wakawepo wangapi mpaka sasa hivi?
Ni vigumu kuelewa, lakini waliopokea miaka ya 70
Mm.
walio hai sasa hivi ni wachache sana.
Mm.
Kwa takribani nao wafahamu Tanzania, sidhani kama wanafika 10.
Mm. Mm.
Naweza akasema pengine 5, kwa sababu wengi waanzilishi hawapo hai. Miaka 80 ndio wengi walianza kuongezeka na makanisa yakaanza kuongezeka, lakini na ndio wengi waliamini.
Eh. Mm.
Lakini miaka ya 70 navyo wakumbuka ni wachache sana.
Mm.
Pengine ndugu Mzalangeni Kaviche, ndugu Kaswa na ndugu Nakumbuka mimi, lakini miaka 80 ndio napata watu wa Tanga, ndugu Shija pamoja na wengine wamelala, ndugu Isaac, ndugu Mkude pamoja na ndugu wa Tanga pamoja na ndugu Kanju ambao waliamini, ndugu Kanju.
Mm. Mm. Ndio. Amen. Mm.
Kwa hiyo ni wachache, walikuwa ni wachache miaka 80.
Mm.
Na pia kulitokea uamsho kule Mbulu ambapo ndio waamini wakaongezeka, walipoanza kuamini kule Mbulu na wapo mpaka sasa hivi miaka 80.
Ehe.
Na kanisa la kule Maretado, kanisa la Haydom, makanisa mengi hapo kule Mbulu waliamini, lakini mikoa mingi ilikuwa haina waaminio.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa mfano nasema miaka ya 70 nilienda Mbeya, nilimkuta ndugu mmoja, nikuta ndugu wachache pale mjini tu kulikuwa kuna ndugu mmoja
Mm. Mm. Mm.
na lakini alishalala na wengine wote walishalala.
Mm.
Ndio baadaye alikuja ndugu Lusanjala ndiye akaanzisha kanisa pale, lakini na sasa hivi pale Mbeya kuna makanisa mengi.
Mm. Ndio.
Miaka hiyo ndio miaka mimi nilipokwenda Mbeya, nikaa Mbeya miaka 79.
Ndio.
Sumbawanga palikuwa hakuna kanisa, nikwenda Sumbawanga hiyo miaka 79 80 palikuwa hakuna kanisa.
Mm. Amen.
Hata
Mm.
Iringa kulikuwa kuna ndugu moja, lakini alikuwa hashirikiani sana na wandugu wengine.
Mm.
Naitwa alikuwa ni mdogo wake ndugu Isaya Mwangoka, pamoja na alikuwa amemuoa dada anaitwa Agnes.
Mm. Mm.
Yeye alishalala pamoja na dada, bado yupo, dada yuko hai tu, lakini ndio ilikuwa pale, lakini walikuwa hawana washirika wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Iringa, kwa sababu wakati ule nilikuwa nasafiri Iringa, Mbeya na Sumbawanga.
Mm.
Basi ndio hivyo ilivyokuwa, ni wachache, tulikuwa ni wachache.
Mm.
Kwa hiyo ukuaji nao ulikuwa ni mgumu, kwa sababu watu hawajapata ufunuo sahihi wa ujumbe, na wengine wakati huo tulikuwa vijana, bado ni vijana.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ya maisha pia ilikuwa ni ngumu.
Mm.
Na hata Dar es Salaam ndugu Isaya Mwangoka alikaa miaka hiyo ya 70 yote hakuhubiri zaidi ya kutoa vitabu tu, mpaka alipokuja kuanza kuhubiri mwaka 1985, na yeye ndiye alikuwa na ufahamu mzuri wa ujumbe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kurudi nyuma kidogo, uliniuliza kuhusu gharama ya hizi. Gharama ni ngumu kujua, japokuwa nilikuwa na ratibu, lakini ni ngumu kujua exactly, lakini kulingana na mtaalamu wa bunifu wanafanya mambo ya estimate ya gharama za vitu, aliniambia tupiga hesabu ile akasema sio chini ya shilingi milioni 200 mpaka milioni 300. Na ni kweli tuliokoa gharama nyingi kwa sababu ya sisi kufanya kazi sisi wenyewe kwa mikono. Hiyo ni gharama kubwa ilitumika, na hata mpaka sasa hivi ni gharama kubwa, na watu wanaojua mambo ya utaalamu wa majengo wakiangalia wanasema hili jengo si hela ndogo. Tulikuwa kama hivyo ni takriban ya shilingi milioni 200 na 300, japokuwa inaweza zikazidi hapo, lakini sidhani kama itapungua. Kwa sababu tumechukua miaka tangu mwaka, nimesema tuliweka ground breaking tarehe 25 Juni mwaka 2009. Tukaendelea kujenga, tukahamia mwaka 2012. Tulihamia nusu, na tulipohamia hapakuweko na madirisha, yani hakuweko na madirisha, hapakuweko na floor, tuliweka tu turubai. Turubai tu, na ndio tukaja tukaweka mabati, tukaanza kusogea mbele, sogea muda mpaka mwaka 2015 tukawa tumeweza kumaliza na gorofa. Amina, amina.
Wakati mchungaji unakuja Dodoma, ulikuwa na wazo kwamba utakuja kuwa mchungaji hapa mahali?
Hapana, hapana, sikuwa na wazo, lakini nisingeweza tena kwenda kwenye madhehebu kwa sababu sikuwa na wazo la kwenda kwenye madhehebu, isipokuwa kuna hawa wengine ambao niwakuta marafiki zangu walikuwa kwenye madhehebu, nikaanza kuwashuhudia.
Eh. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Washuhudia watu walikuwa hasa wengi walikuwa katika madhehebu ya Kipentekoste.
Mm.
Pentekoste, wachache waliamini, wengine hawakuamini kabisa.
Mm. Mm.
Sikuwa nimewaza, lakini kitu kilichofanya Nikajikuta ni lazima nikaendelea kuendelea kuhubiri mpaka ilipofika baada ya miaka 9 nikaacha kazi serikalini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa bado ndio nikaanza kuendelea na kanisa, ndio maana ndio tangu wakati huo nikahamia huku Nkuhungu.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa na wazo la kuhama kwa sababu sikuwa na kazi ambayo itanifanya nihame.
Mm.
Nikawa nafanya kazi binafsi mwenyewe tangu mwaka 96, 97, 98 mpaka hivi mpaka leo nimekuwa ni Mungu alinijalia nikajitahidi hivyo hivyo kuishi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Maisha ilikuwa sio marahisi sana, lakini Mungu alitujalia tu nikaweza kastahimili hizo pilika pilika za kujitegemea, na mpaka leo namshukuru Mungu tu bado tuko hapa.
Mm. Amina. Labda tukiwa tunamalizia
Naam.
kwenye huduma, kuna changamoto yoyote ambayo unaweza ukasema hii ni changamoto ambayo nilishawahi kukutana nayo na ni Mungu tu alinivusha kwenye huduma hapo ukiwa hapa Dodoma?
Huduma kila mahali zina changamoto.
Mm.
Kwanza huduma unakuta mara nyingi hata naona mpaka tunaingia. Kwanza maisha ya kawaida. Mtu kama ana huduma ni muhimu mtu pia awe na kipato, awe na hela, awe na kazi nyingine kabla, kwa sababu kama washirika ni wachache utaishije?
Mm. Mm. Ndio.
Hiyo ni moja, huwezi kutegemea zaka.
Ndio.
Na niliamua na nikawa nimeamua kwamba sitatumia zaka ya kanisa kwa ajili ya nikafanya kazi mimi mwenyewe.
Mm.
Pili, kwa maisha, kwa miaka ya karibuni watu wanakuja, wengine ni wageni,
Mm. Mm.
na wageni wanatofautiana kwa sababu kutokana na makanisa waliotoka na mafundisho waliofundishwa.
Mm.
Hao wanataka, wengine wageni wanataka waone mambo yanaenda kama makanisa mengi, lakini kanisa la mahali linajitegemea.
Mengine. Mm.
Niliamini hivyo kwamba mimi ule ufunuo wangu nilio nao sikutaka ni kopi kwa mtu mwingine, nifanye kama mtu mwingine.
Mm.
Sijawa na ono hilo. Naweza nikasoma mahubiri, nikasikiliza watu wengine wanavyohubiri, wanazungumza hivi, kuna kitu cha kuchukua, kuna kitu cha kuacha.
Amen.
Kama sina ufunuo nacho, sisukumi kitu ambacho mimi sina ufunuo nacho.
Amen.
Kwa hiyo kwa muda huo wote nimekuwa nimesimama huo, na huo ni msimamo, kwa sababu kisha anza kumfuata mtu mwingine, kama amekosea na wewe utakosea tu, na hutaweza kutoka, na hujui sasa uende wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejisikia niko huru. Kwa hiyo wageni wengi siwafahamu, wanakuja huwezi kujua wanaamini nini. Kuna kijana mmoja alikuja hapa, yeye alikuwa na fundisho linaitwa High Calling.
Mm.
Mimi hata mpaka sasa hivi, lakini najua kuna kanisa huko Arusha lina High Calling.
Mm.
Mimi sikufahamu, hakuweza kushiriki na sisi.
Mm.
Akasema kwamba alikuja tu mara kidogo akasema, mimi mafundisho yenu ni tofauti na sisi.
Mm.
Kwa hiyo kuna mafundisho tofauti tofauti, mitazamo tofauti tofauti ndio inana, lakini ninaamini kusimama na kile nilichoshawishika mimi, na nitakihubiri hicho kwa sababu naweza nikakitetea kwenye Biblia na kwenye ujumbe.
Amen. Mm.
Kwa hiyo ndio changamoto ambazo zipo tu na ambazo zimekuwa tu katika nyakati zote, hata kwenye madhehebu, kila mahali changamoto ni hizo.
Mm. Amina. Asante sana mchungaji kwa wakati wa kutosha ambao umejitolea kuwa pamoja nasi katika mahojiano haya. Labda la kumalizia kabisa, ni mafanikio gani ambayo umekuwa nayo katika huduma yako?
Mafanikio ni makubwa sana. Ninasema ni neema ya Mungu. Kwanza watu wameongezeka.
Mm.
Kanisa lilianza na watu wachache kama nilivyosema, nilianza mimi na mke wangu.
Mm.
Leo tuna kanisa lina watu zaidi ya 200 ambao tupo nao.
Mm.
Mafanikio pili, nimepata watu wa kusaidiana nao.
Mm.
Watu wamekuwa, na nimejitahidi vile neema Mungu alivyonisaidia kuwakuza watu, kuwapa nafasi za uinjilisti, za uchungaji, za kuhubiri, za kushuhudia.
Amen.
Popote tunapoona mtu ana kitu, mchungaji anapoanza ndiye mwenyewe mwimbishaji, ndiye mwenyewe shemasi, ndiye mwenyewe mweka hazina, ndiye mwenyewe kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunapozidi kuendelea tunakuta watu nao wanapata uvuvio ule.
Mm.
Kwa hiyo wale watu unaweza wakawa ni wasaidizi.
Amen.
Na wasaidizi tulikuwa hata mwanzoni hatukuwa hata na familia, lakini familia zipo nyingi hapa sasa hivi.
Mm. Amen.
Na licha ya jengo tu ambalo jengo Mungu ametupa neema kuwa na jengo zuri. Jengo zuri linatosheleza, lakini tuna watu waaminifu, watu wanampenda Mungu, watu ambao wako kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Ni mafanikio makubwa sana. Naweza nikasema kanisa hili lina watu wazuri, watu ambao wanampenda Mungu, watu ambao wanabidii katika mambo ya Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Ni mafanikio unapoona hata mpaka vijana wadogo wanakuja wanaanza kupata ule uvuvio.
Amen. Mm.
Ni mafanikio makubwa kwa ajili ya kule, kwa sababu tunaamini katika kuja kwa Bwana, tunaamini katika unyakuo.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini lile lengo, lile ono, naamini ile ono litafikia, na hata kama Bwana atanichukua hata kabla hatujanyakuliwa, lakini naamini kanisa hili halitaweza kufa, kwa sababu tunasimama katika msingi wa neno la Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Ni mafanikio makubwa sana kwamba hata mtu yeyote akija, kianza kuja tu anaangalia ni kanisa la Dodoma.
Amen.
Vita, matatizo yapo, lakini atajua kwamba ataangalia hapa, ataona hawa watu kuna kitu fulani wanacho hapa.
Mm. Amen.
Mungu ametenda miujiza, miujiza, watu wamepona magonjwa.
Amen.
Hata mpaka natoa ushuhuda mwenyewe hapa, niliugua ugonjwa wa corona, nikaombewa, nikapona. Watu wengi wamepona.
Amen.
Nimepata hata wapendwa wa kunisaidia.
Amen.
Kama nitafuta ndugu Gefta, niliomba Mungu akanipa mtu wa kunisaidia, tunasaidiana naye, nasema tu tunasaidiana naye.
Amen.
Na vijana kama ninyi hapa tayari mnakuta kila mmoja anajikuta, hata tulikuwa hatuna mawazo kusema eti mtu akapige picha, eti akapige video asambaze.
Amina. Mm.
Haya mawazo hayakuwepo.
Mm.
Lakini angalia kitu tunachofanya. Hivi vitu vinaweza vikasambaa hata ulimwengu mzima, wakajua ala, kumbe kuna kanisa Dodoma.
Amen.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa.
Amina. Amen.
Mafanikio makubwa, watu wanaona hayo mafanikio, wanaona hapa kuna nini, kuna wapiga vinanda, kuna nini, watu wanakuja hapa. Niwafundisha watoto wangu tangu wakiwa wadogo kwenda kupiga kinanda, wamepiga.
Mm.
Tumenunua vyombo,
Amen.
na mpaka sasa hivi Bwana atujalie tumekuwa tukiendelea na hivyo vyombo, na mpaka kanisa linakuwa ni, umeona mahali pa kuabudia panakuwa ni pa kuvutia.
Amina.
Kuliko sio mahali pa shida shida. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ni mafanikio makubwa sana.
Mm. Amen.
Haijalishi mtu mwingine atazungumza nini, lakini bado ni mafanikio.
Mafanikio. Amen.
Amina.
Amina.
Na ni muhimu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo.
Amina. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina.
Tunashukuru kwa wakati wako huu. Naamini kama ulivyosema waaminio kanisani sasa paka sasa hivi umesema kama 200 hivi.
Ndio.
Wakubwa kwa wadogo.
Kwa gurubu wa familia, wazee na watu umri mbalimbali mpaka miaka karibu 80, vijana, kuna watu wa umri wa kati, watoto ni karibu, watoto wachanga wanafika karibu 50, ni wengi, vijana nini.
Mm. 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 Ndio. Amina. Amina. Mm.
Kwa hiyo tunawalea, angalia, ni kanisa lenye Sunday school 3, marika mbalimbali, sio kitu kirahisi, na mahali pa kuendesha Sunday school na walimu tunao.
Mm. Amen. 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 Mm. Amen.
Kuna kila nyanja ina
Mm.
watu wa kusaidia.
Amina.
Na tukawa tukijitahidi tu, tunajitahidi. Kazi ya umissionari bado ni dhaifu kidogo, lakini tunajitahidi ili iweze kuinuka iwe na nguvu.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuhusu namna hiyo.
Amen. Amina.
Tuna Sunday school nzuri, tunashiriki meza ya Bwana karibu takriban mara moja kwa mwezi, na mambo yetu yanaendelea.
Amen.
Tumekaa tunaendelea kuwakaribisha wageni wa huduma mbalimbali, kwa sababu tunaamini katika huduma tano.
Amina. Amen.
Mungu ana watu wana huduma mbalimbali na wanakuja wanatuhubiria, na sisi na hata sisi wetu wanasambaa na nini. Ndio kitu ambacho Mungu ametujalia tumekuwa nacho.
Amina. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.
Amina. Amina, asante sana. Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.